Ndio. Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa salama na kufikia katika shughuli yetu hii leo mzito ambaye imefikia hapa. La kwanza napenda tu kutoa shukrani nyingi sana kwa watu waliofika wa matawi na viongozi wote wa matawi katika jiji letu la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Lengo kubwa ya shughuli yetu ni kwamba kwa ajili ya hamasa, na itakuwa mzuri vile vile katika hamasa hii na sisi sote tukawa tunakata zile kadi zetu za kwenda kule uwanjani, tiketi maana. Lakini nichukue nafasi hii sasa kwa kuweza kuwataja viongozi wetu wa ukanda huu wa Kawe. Ukanda huu wa Kawe una matawi takribani 20. Na katika matawi 20 hayo yote yapo huku. Lengo kubwa ni kuifanya tu Simba, kuisaidia yani na kufanya hamasa zilizokuwa mzuri, tushiriki kukata kadi zetu, tuweze kuwa wanachama tunakuwa tuko hai na kila kitu, na hicho kitu ndicho kinachofanyika katika ushirikiano wetu wa tawi. Sasa naanza na mimi mwenyewe tawi langu ambaye linaitwa tawi la asili ya Simba, likifuata tawi la Kunduchi, likifuata tena tawi la Goba, Kondo, Bahari Beach, Tegeta Msufini, Tegeta Mashujaa, Machinjioni, Basiaya cha Simba, Boko Maliasili, Boko Magengeni, Bunju A, Bunju B, Mo Arena, Mabwe Pande, Vikawe, Kunduchi Mji Mpya, Mbweni, Mbweni tu, Kinondoni, Kinondo, Mbopo Magengeni, Msigani, Flamingo, Kwasanya, Kilimahewa. Tawi la mwisho ni la Kilimahewa. Haya ni matawi ambayo ndio tulikuwa nayo katika ushirikiano wetu wa matawi, ambaye lakini katika ushirikiano wetu wa matawi tunafanya jambo hili sisi sote ni jibu kwamba tu hii ni ushirikiano wa matawi kuendelea katika wilaya zetu, kwamba tunafanya mambo hayo, lakini tawi mama au wilaya yetu ya Kinondoni, yaani ni ushirikiano wa matawi kupitia wilaya ya Kinondoni. Baada ya kusema hayo, naomba nimpe kijiti kidogo mheshimiwa kiongozi wangu Majii, ni Bwana Fenga, mkuu wa mkoa. Karibu.
Wana Simba wote, atayecheza na Simba. Wana Simba wote,
Simba ubaya, wana Simba. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa Umoja wa Matawi ya Simba ikiwa chini ya wilaya ya Kinondoni, lakini chini ya mkoa wa Dar es Salaam, na mimi niko hapa kuwakilisha wilaya ya Kinondoni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Niseme tu lengo ni hamasa kuelekea mechi yetu ya tarehe 15 siku ya Jumapili. Kwa umoja wetu sisi mashabiki tutakwenda kuwaonesha wanaokuja nini maana ya ubaya ubwela, nini maana ya nguvu moja. Raha sio raha. Tutamwahidi nini msemaji atakapokuja kuongea? Tutamwahidi kwenda kukata tiketi kwa wingi. Uongo kweli? Wana Simba hatuna mbambamba, wana Simba hatuna lele mama, tutakwenda kuujaza uwanja. Nilipewa kusalimia na kumkaribisha mwenye shughuli yake, anaitwa msemaji Ahmedi Ally. Karibu ongee na wanakawe pamoja na wana Simba kwa ujumla.
Wana Simba, wana Simba, ubaya ubaya ubwela. Asanteni sana ndugu zangu wana Simba. Awali ya yote nianze kwa kuyashukuru matawi yote ya Simba ukanda huu wa Kawe kupitia wilaya ya Kinondoni kwa kuweza kuandaa jambo hili na hatimaye tunakutana leo hii hapa kwa ajili ya kuzungumzia mipango yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15 dhidi ya Sfaxien. Lakini vile vile nipende kutambua uwepo wa wadhamini mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanatuwezesha ama wametuwezesha kuweza kufanikisha zoezi hili kuelekea katika mchezo wetu. Lakini vile vile nipende kutambua viongozi wote wa matawi wa ukanda huu wa Kawe na viongozi wa matawi na matawi mengine ya Simba kutoka maeneo mbalimbali ambayo tumekutana hapa hii leo Tanganyika Packers kwa ajili ya jambo letu. Na hii ndiyo dhana nzima ya Simba nguvu moja. Tunapokuwa na jambo sehemu B, basi matawi kutoka sehemu C na sehemu D tunakutana hapo kwa ajili ya kuonesha ushirikiano wetu na kuonesha nguvu moja yetu. Kwa dhati kabisa nimshukuru mwenyekiti wa tawi la asili ya Simba ndugu yangu Kijogoo ambaye amekuwa mstari wa mbele kupambana kuyaunganisha matawi ya Kawe na hatimaye kufanikisha shughuli hii ambayo ilikuwa ifanyike muda mrefu huko nyuma, lakini hatimaye imekuja kufanyika hii leo na inakuja kufanyika kwa ubora wake. Kwa hiyo Kijogoo, pokea salamu hizi kutoka Simba Sports Club pamoja na matawi yote ambayo yamekubali kushiriki jambo hili.
Haya, nimeuona uwepo wako kidogo.
Wanasema simama, simama. Na Kijogoo hajaishia hapo, shughuli hii ameishonea suti ya kaunda. Watu wa Simba wana mchezo mchezo. Na saluni kaenda mshamgeuza babu yenu eh? Lakini nitambue vile vile uwepo wa Mama Mawigi, naye ni mnyama mwenzetu. Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kuelezea maandalizi yetu kuelekea Mchezo wetu wa tarehe 15. Hapo nyuma ama hapo awali mikutano kama hii tulikuwa tukiifanyia katika hoteli mbalimbali, ama saa nyingine tunafanyia ofisini, lakini safari hii ama siku hizi tumeamua mikutano kama hii kuifanyia kwenye matawi yetu, ili kuyapa nguvu matawi yetu, kuyapa heshima matawi yetu na kuendeleza dhana nzima ya nguvu moja. Tunataka matawi ya Simba yaheshimike, tunataka matawi ya Simba yawe na nguvu, tunataka matawi ya Simba yawe na ubora. Na ndiyo maana kila siku tunasisitiza ya kwamba tunataka tawi la Simba, ukiachilia mbali kizimba, lakini liwe na ofisi. Tukisema leo tunakwenda kufanya shughuli kwenye tawi la Simba, tunakwenda kufanya shughuli kwenye ofisi yetu ya Simba Sports Club. Matawi haya yanawakilisha na kubeba taswira halisi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaweza kuamua ya kwamba mkutano huu ama kikao hiki twendeni tukakifanyie katika tawi la Simba lililopo sehemu fulani. Na ofisi haipaswi kuwa ofisi kama ya wauza mkaa, inapaswa kuwa ofisi nzuri, ofisi bora, ofisi safi, ili tukija kufanya jambo letu hapo, jambo letu liwe bora, liendane na hadhi ya Simba Sports Club.
Haya, nasema Tanzania hakuna kama Simba, baba Tanzania hakuna kama Simba, mwanangu Tanzania hakuna kama Simba.
Ndugu zangu wana Simba, kikosi chetu kimerejea jana saa 9 alfajiri na wachezaji hii leo wanapumzika na baadaye wanaingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wapo wachezaji ambao walikuwa na changamoto za kiafya. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye siku yetu ya safari tarehe 4 tukiwa tunaelekea Algeria, tayari tukiwa tumeshaingia ndani ya ndege, akapata changamoto ya kiafya ambayo ilipelekea kutibiwa ndani ya ndege, lakini hali yake ikaonekana haiko sawa sawa, na jambo ambalo likashauriwa kitabibu ni kwamba ni vema akabaki Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hivi sasa mlinda mlango wetu Aishi Manula anaendelea na matibabu na tutawajulisha anaendeleaje kwa upande wa afya yake. Katika mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, mchezaji wetu Abdulrazak Hamza aliumia na kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata jeraha kwenye enka yake. Kwa mujibu wa daktari wa Simba Sports Club, anapatiwa matibabu kwa siku hizi mbili, kwa maana ya leo na kesho, na Alhamis atarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi. Taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba jeraha lake sio kubwa sana, hivyo anaweza akarejea mapema katika uwanja wa mazoezi na akajumuika na wenzie katika mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15.
We Simba, Simba, we Simba, we Simba, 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 we Simba.
Taarifa njema zaidi ambayo wanasimba wangependa kuisikia mchana wa leo, nayo ni taarifa inayomhusu kiungo wetu Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma alipata majeraha katika mchezo wetu wa dabi na ikapelekea kukaa nje kwa muda mrefu kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Taarifa njema ni kwamba kijana ameshapona na sasa yuko tayari kuitumikia Simba Sports Club. Kabla timu haijasafiri kuelekea Algeria, tayari Kagoma alikuwa ameshaanza mazoezi na timu, lakini mwalimu akachagua kumpa muda wa kupumzika zaidi ili atakapokuja kumtumia amtumie akiwa kwenye utimamu wa 100%. Hivi ninavyozungumza nanyi, ataingia kambini na wenzie kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Changamoto iliyokuwa ikimsumbua imemalizika na amepona na yuko tayari kurejea kazini.
Wema nimemaliza, umebaki ubaya.
Kwa hiyo kwa upande wa majeruhi ndani ya kikosi chetu, niseme tu kwamba tuko salama sana. Kikosi chetu kimekamilika kuelekea maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 15. Ndugu zangu wana Simba, ningependa kuzungumza jambo moja ambalo mara baada ya kupoteza mchezo wetu kule Algeria, wapo wengine wenye roho ndogo wameanza kukata tamaa. Lakini niwaambie tu ya kwamba tuko sehemu salama kweli kweli sisi kama Simba Sports Club. Pamoja na kupoteza mchezo wa juzi, lakini bado malengo yetu na mipango yetu na uwezo wetu wa kuvuka hatua ya makundi upo kwa 100%. Hakuna kilichobadilika, hakuna kilichotikisika. Dhamira yetu na uwezo wetu wa kwenda robo finali uko pale pale. Na wacha niwakumbushe kidogo tu wale ambao pengine wamesahau miaka miwili kilitokea nini. Msimu wa mwaka juzi mpaka tunakwenda kucheza mchezo wa nne, tulikuwa hatujashinda hata mchezo mmoja kwenye hatua ya makundi. Tulianza mechi ya kwanza na Horoya nyumbani kwao, tukafungwa goli 1-0. Ukaja mchezo wa pili Benjamin Mkapa, tukafa bao 3 kwa Raja Casablanca. Tukapinduka mchezo unaofuata kwenda kucheza na Vipers, tukamlalia, tukamgonga bao 1, tukaamka naye Benjamin Mkapa, tukamgonga bao 1, we mike zimeanguka.
Vumilia baba, utaponza moyo.
Kwa hiyo mwana Simba, wala haupaswi kuwa na wasiwasi, wala haupaswi kuingia na ubaridi. Tumecheza mechi ya kwanza Benjamin Mkapa tukapata ushindi, tumekwenda ugenini tukapoteza kwa bahati mbaya. Ukirudia Kilichotokea msimu wa mwaka juzi, tulipoteza mechi ya kwanza, tukapoteza mechi ya pili, tukaamkia mechi ya tatu, na kila mmoja anakumbuka mnyama alivuka kaenda hatua ya robo finali. Mwaka juzi pengine mbali, tukumbushane kilichotokea mwaka jana tu. Mechi ya kwanza na ASEC tuliokota sare, mechi ya pili na Jwaneng Galaxy tukapata sare Botswana, mechi ya tatu tukafungwa na Wydad Casablanca nyumbani kwao pale Morocco. Mpaka tunakwenda kucheza mechi ya nne tulikuwa tuna alama mbili pekee. Tunakwenda kucheza mechi ya nne na Wydad Casablanca, anakufa goli mbili za Willy Essomba Onana, mnyama anachukua alama tatu na kilichobaki ikawa ni historia, mnyama akaenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kupoteza na CS Constantine kusitutoe katika mstari wetu, bado tuko salama, bado tupo kwenye ubora wetu, na nafasi yetu ya kuvuka kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata bado ni nyeupe kweli kweli. Sisi hatufanani ambao wamefungwa kabisa. Sisi tayari tuna alama tatu ambazo zinaweza kutupeleka hatua inayofuata tukifanya vizuri katika mechi inayofuata. Kwa hiyo mwana Simba, huna sababu ya kuingia na ubaridi. Chama letu bado lipo kwenye mapambano na nafasi yetu ya kufanya vizuri ni kubwa kweli kweli. Wote tumeangalia mechi iliyochezwa juzi pale Constantine na kila mmoja ameona ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club. Ukiachilia magoli ambayo tumefungwa kwa makosa yetu sisi wenyewe, lakini kiwango cha timu yetu kila mmoja ameridhika nacho. Sasa kama ugenini kwenye baridi kali, kwenye mashabiki wao tumeweza kucheza kwa ubora namna ile, vipi hali hiyo ikipinduka ikaja Benjamin Mkapa, tunaweza kucheza maradufu ya vile ambavyo tumecheza kule Algeria. Maana yake ni kwamba timu yetu ipo kwenye ubora wa hali ya juu mno na tuna uwezo wa kufanya balaa kubwa msimu huu. Wana Simba, tusirudi nyuma. Sisi timu yetu haifanani na wale ambao dakika 90 wamecheza bila kupiga shuti hata moja langoni. Wapo wanaolazimisha tufanane, kwa kuwa wao wamefungwa Algeria na sisi tumefungwa Algeria, basi tunafanana. Tuwaambie tu ya kwamba sisi hatufanani na wao. Kama wote tuko mochwari, sisi ni wahudumu wa mochwari na wao ni maiti. Kwa hiyo hatufanani hata kidogo. Sisi muda wetu ukitoka tunatoka mochwari tunarejea nyumbani kwetu. Wao muda ukifika wanaijua makili kuu kwenda kuzikwa. Kwa hiyo hatufanani nao. Ni vyema kila mmoja kaishi kwenye mstari wake. Simba taifa kubwa, na sisi tuna magoli matatu katika mashindano haya ya Afrika na tuna pointi 3 na bado tupo kwenye mstari wetu.
Simba, usikae kinyonge, sisi hatufanani na wao. Timu yetu ni bora mara 10,000 na wao, na timu yetu ni bora kuliko timu nyingine yoyote kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na sisi Simba Sports Club tunaitazama timu yetu kama timu ambayo imeimarika sana msimu huu. Tukirejea misimu iliyopita, baada ya kucheza mechi mbili za mwanzo, msimu wa mwaka juzi tulikuwa na alama mbili pekee. Msimu wa mwaka jana baada ya kucheza mechi, msimu wa mwaka ule baada ya mechi mbili tulikuwa hatuna pointi hata moja. Msimu wa mwaka jana baada ya mechi mbili tulikuwa na pointi mbili. Msimu huu baada ya mechi mbili tuna alama tatu. Ni ishara tosha ya kwamba kikosi chetu kimeimarika pakubwa kutoka miaka iliyopita kuja mwaka huu. Maana yake ni kwamba mwana Simba unapaswa kujivunia timu yako kwa sababu ubora wa kikosi unaongezeka siku hadi siku. Ndugu zangu, tunaelekea katika mchezo wa tarehe 15. Mchezo huu lazima kila mwanasimba atambue kwamba ni mchezo mgumu. Ni mgumu kwa sababu mpinzani ambaye tunacheza naye ameshakufa mechi mbili. Maana yake ni kwamba anataka kufufukia kwetu. Sasa sisi Simba Sports Club hatuko tayari kwa namna yeyote ile kumuona CS Sfaxien anafufukia nyumbani kwetu. Hatuko tayari kumuona CS Sfaxien anapata alama yake ya kwanza katika michuano hii ya kombe la shirikisho msimu huu. Hatuko tayari kuona tunakuwa ngazi na daraja la kufanikisha malengo ya CS Sfaxien. Ameshapasuka nyumbani kwake Tunisia, ameshapasuka Angola, hawezi kuja kufufukia Benjamin Mkapa. Hakuna ambaye amewahi kupata uhai Benjamin Mkapa. Sisi ndio wale watu wenye roho mbaya. Mgonjwa yuko ICU, tunamzimia mashine, anakufa moja kwa moja. Jukumu letu tarehe 13 ni kwenda kumzimia mashine Tunisia Sfaxien apoteze maisha, mnyama achukue alama tatu. Kwa hiyo tarehe 15 siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa ni siku maalum ya kwenda kumwangamiza CS Sfaxien. Lakini hili halitawezekana kwa maneno tu, halitawezekana kwa Fadlu peke yake, halitawezekana kwa Musa Kamara peke yake. Hili litawezekana kwa wanasimba wote, kwa wanasimba wa dunia nzima, wanasimba wa Tanzania nzima, wanasimba wa Kawe nzima, kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Hakuna mwanasimba anatakiwa kubaki nyumbani siku hiyo. Hakuna sababu yoyote inayokufanya usije uwanjani siku hiyo tarehe 15. Kama kweli tuna nia na dhamira ya kumwangamiza mpinzani wetu na mnyama tukachukua alama tatu kwake tukafikisha alama 6, basi hatuna budi kila mwanasimba aache chumba chake, aache nyumba yake, aache tawi lake, aje Benjamin Mkapa. Siku hizi matawi mengi yana TV, kwa hiyo siku ya mechi tunajikusanya kwenye tawi letu. Tuache tabia hiyo. Siku ya mechi ya tarehe 15 watu wote wa Simba tukutane Benjamin Mkapa tawini.
Wabaki wazee ambao hawajiwezi na watoto wang'aa. Sisi ambao tuna afya zetu za kutosha, tarehe 15 Benjamin Mkapa. Namna ambavyo tumekusanyikana hii leo kupitia umoja wa matawi ya Simba Kawe, ndivyo hivyo hivyo tarehe 15 tuondoke kwa umoja huu kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Simba yetu. Asibaki mtu Kawe, asibaki mtu Bunju, asibaki mtu Kunduchi, asibaki mtu Salasala. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tarehe 15 ni tarehe yake ya kuja Benjamin Mkapa, kuja kuishangilia, kuja kuisaidia Simba yake tuchukue alama tatu.
Tumekuelewa semaji la dunia. Iko ndani ya moyo wangu faida Simba. Iko ndani ya moyo wangu faida Simba. Iko ndani ya moyo wangu Simba. Iko ndani ya moyo wangu faida Simba.
Kila kiongozi wa tawi, kila kiongozi wa grupu la Simba, kila kiongozi wa mtaa anapaswa na anawajibika kuwashawishi wanachama wake, kuwashawishi mashabiki wenzake tarehe 15 kuja Benjamin Mkapa. Nitoe wito kwa viongozi ambao mmekuja hapa wa matawi mbalimbali ya Kawe na matawi ya Simba nchi nzima na makundi ya Simba ya WhatsApp, kila sehemu ambapo wanasimba mmekutana, hakikisha mnahimizana, mnasisitizana tarehe 15 kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa. Hakuna sababu yoyote mwana Simba siku hiyo ukabaki nyumbani. Na ili tukutambue kama wewe ni mwenzetu, lazima tukutane wapi? Tukutane Benjamin Mkapa. Utaipendaje Simba kama uifati?
Utaipenda Simba bila kuifuata ilipo?
Kwa kuwa mechi hii tunahitaji kuwa na mashabiki wengi zaidi Benjamin Mkapa. Kwa kuwa mechi hii tunataka tuijaze Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho Simba Sports kujaza Benjamin Mkapa ilikuwa ni Simba Day mwezi wa 8. Safari hii katika mchezo huu tunataka tena kuijaza Benjamin Mkapa kama tulivyoijaza kwenye Simba Day. Kwenye mechi Al Ahli Tripoli waliingia mashabiki 45,000, maana yake mashabiki 15,000 hawakufika. Mechi iliyopita dhidi ya Bravos mashabiki idadi ndio ilikuwa ndogo zaidi, mashabiki 28,000. Mechi ya Jumapili tarehe 15 tunataka full house Benjamin Mkapa. Na kwa kuzingatia hilo, kwa makusudi kabisa tumeamua kuweka viingilio ambavyo havitampa mtu sababu yoyote ya kutokwenda Benjamin Mkapa. Lakini tunatambua ya kwamba Tupo katika msimu wa sikukuu, lakini kama haitoshi tuko mwisho wa mwaka, na kama haitoshi mara nyingi mwisho wa mwaka bidhaa nyingi huwa zinashushwa bei kwa ajili ya kuwapa watu ahueni waweze kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Na Simba Sports Club vile vile kwa kuzingatia hilo, na sisi tumeamua safari hii tiketi zetu tuzishushe ili kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anafurahia mema ya Simba na kila mwana Simba aweze kumudu kwenda uwanjani siku ya tarehe 15. Lakini kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao wako likizo hivi sasa, wamefunga shule, wako wa shule ya msingi, wako wa sekondari, ambao wako likizo hivi sasa, nao tunawataka Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Viingilio ambavyo tumeweka, tunaamini kabisa mwanafunzi ambaye alijiminyaminya akatunza pocket money yake hakosi kuja uwanjani, hakosi kiingilio cha kuja uwanjani siku hiyo. Hata ambaye hana fedha ana uwezo wa kumwomba baba yake na akampa nauli, akampa na tiketi, kwa sababu kiingilio ni rafiki mno. Kwa hiyo kiingilio hiki ni maalum kwa ajili ya kumwezesha kila Mtanzania wa kila kada, wa kila kipato kuweza kumudu kuja Benjamin Mkapa. Tunachokitaka tarehe 15 ni full house. Mzunguko au ngoja tuanzie chini kwenda juu. Tanzanite, kama haikuhusu Tanzanite funga masikio. Tanzanite shilingi 250,000. Ipo?
Mbona makofi ni machache?
Atakayelipia Tanzanite anapewa tiketi ya kuingilia uwanjani, car gate pass itakayomwezesha kuingia na gari yake uwanjani, pamoja na jezi ya Simba Sports Club ya michuano ya kimataifa msimu huu. Platinum shilingi 150,000. Atakayelipa tiketi ya Platinum atapewa tiketi ya kuingilia uwanjani na atajumuika na wana Platinum wenzie kuondokea hoteli ya nyota 5 yenye hadhi ya Simba Sports Club. Wataondoka kwa king'ora kutoka hotelini kwenda mpaka Benjamin Mkapa, na wakifika Benjamin Mkapa wanapokelewa kwa bashasha kupelekwa mpaka kwenye siti zao, wanaangalia mechi, mapumziko, wanakuja kupata vyakula na vinywaji. Baada ya mechi wanarejea tena hotelini na wanasambaana wakiwa na furaha zao baada ya kumnyoa mpinzani wetu Sfaxien. VIPA ni shilingi 30,000. Mechi iliyopita dhidi ya Bravos VIPA ilikuwa ni shilingi 50,000 na zilimalizika, lakini kwa kutambua ya kwamba pilika pilika ni nyingi Disemba hii, kuna mipango ya ada, kuna kodi, kuna sikukuu, kuna kila kitu, tukasema wacha tuwapunguzie kutoka 50,000 mpaka shilingi 30,000. Kwa hiyo wale wakali wa VIPA goma limeshuka kutoka 50,000 mpaka shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000. Awe. VIPB ni shilingi 20,000, nayo bei yake ni mchekea mchekea. Mechi iliyopita ilikuwa shilingi 30,000, mechi hii ni shilingi 20,000.
Sasa kwa shilingi 20,000 hii naamini K Mziwanda hautoomba tiketi, utanunua mwenyewe.
Ameshakata
Amekata BPA katumwa.
amekata, amekata pale kwenye gari.
VIPC mechi iliyopita ilikuwa ni shilingi 15,000. Mechi hii ni shilingi 10,000. Machungwa ama orange, mechi iliyopita ilikuwa shilingi 10,000. Mechi hii ni shilingi 5,000. Na mzunguko ambako ndio kwetu sisi, mechi iliyopita ilikuwa shilingi 5,000, mechi hii ni shilingi 3,000. Mwana Simba unataka nini tena? Tunaamini kabisa shilingi 3,000 kila mwana Simba ana uwezo wa kumudu. Tunajua tunaweza kumudu shilingi 5,000, tunaweza kumudu shilingi 10,000, lakini shilingi 3,000 hii maalum tunaamini kabisa hakuna mwanasimba atabaki nyumbani. Mwanafunzi ambaye yuko likizo hivi sasa anamudu kabisa shilingi 5,000. Mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye ameshachukua gumu yake shilingi 3,000 wala haimpigi chenga. Mama ntilie, boda boda, kondakta, dereva bajaji, yeyote yule shilingi 3,000 anaimudu kabisa. Hivyo hakuna sababu yoyote mwana Simba ukashindwa kuja kuungana na wanasimba wenzio kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Simba Sports Club. Lakini tuko mwisho wa mwaka, kuna watu tangu wameoana hawajawahi kutoana out. Huwezi kumpeleka mkeo Dubai vacation, huwezi kumpeleka Serengeti, hali mbaya. Huwezi kumpeleka Mikumi, uchumi haujakaa sawa sawa. Huwezi kumpeleka mbuga yoyote ya wanyama, huwezi kumpeleka Zanzibar akaenda kufurahia maisha. Basi unashindwa hata kumleta Benjamin Mkapa kwa shilingi 3,000. Mtoe mtoto wa watu out, naye aje afurahie maisha Benjamin Mkapa. Umemvundika mtoto wa watu ndani tangu umemuoa, yuko ndani tu kama injini ya Subaru. Mtoe nje na yeye aje afurahie na wanasimba wenzie. Ukiwa na shilingi 10,000 unamtoa Mamsap out, anafurahia na wenzie. Shilingi 3,000 tiketi yake, shilingi 3,000 tiketi yake, elfu ngapi hiyo? 6,000. Unabaki na 4,000. Nauli shilingi 1,000, yeye 1,000, yeye 1,000, shilingi ngapi hiyo? Shilingi 8,000. Unabaki na 2,000. Ukiingia ndani uwanjani, mnanunua ice cream ya Azam ile yenye kirungu shilingi 500. Mnafurahia maisha kabisa, mnabaki na buku, mnarudi nyumbani mmeenjoy kweli kweli. Mtoe mtu wako out aje afurahie na Simba yake kwa shilingi 10,000 tu, aje aione dunia, aje aione Simba Sports Club.
Haya jamani, mapenzi kwetu.
Viingilio vya kifamilia kabisa. Toka out na watoto wako, toka out na familia yako, njoo Benjamin Mkapa, njoo uungane na wanasimba wenzio, na sisi tunakuhakikishia ukija Benjamin Mkapa na familia yako mtaondoka na furaha. Hawa wapinzani wetu wako ndani ya uwezo wetu kabisa. Kama kawaida yetu, sisi ni watu wa heka heka, na tukikaa bila heka heka tunakuaga wanyonge.
Heka heka hiyo inakuja. Kuna dadeki. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Heka heka inakuja, heka heka.
Tunapokuwa na michezo ama mchezo, lazima tuwe na heka heka za kutosha kuelekea katika mchezo wetu. Sisi ndo wale watu ambao hatupoagi. Ratiba ya hamasa tarehe 11, kwa maana ya kesho, kutakuwa na uzinduzi wa hamasa, ambayo uzinduzi huu wa hamasa utafanyika katika ofisi za tawi ama kundi la Kapu la Magoli. Kapu la Magoli bado halijawa tawi rasmi, lakini ni kundi ambalo lina ushawishi mkubwa ndani ya Simba Sports Club na ni kundi ambalo linabeba taswira ya Simba Sports Club. Hii leo mtu akiona Kapu la Magoli anajua ile ni Simba Sports Club. Maana yake ni moja kati ya brandi za Simba Sports Club. Na sisi jukumu letu ni kuyawezesha makundi yote ambayo yanafanya kazi ya Simba kuwa na nguvu sawa sawa za kuipigania Simba yao. Yako makundi mengi, liko Kapu la Magoli, tunacho kibegi cha makombe, tuna ungo wa pointi 3. Yote haya yanafanya kazi ya Simba Sports Club, na sisi bila kuchagua wala kubagua, ili mradi wanafanya kazi halali ya Simba Sports Club, tuna wajibu wa kuwaunga mkono ili waendelee kuwa imara zaidi. Kwa hiyo kesho Tandika tutakuwa na uzinduzi wa hamasa. Tutakutana katika tawi la Mapambano lililopo Temeke mwisho, na baada hapo tutaelekea moja kwa moja Tandika kwenda kufanya uzinduzi. Tukifika roundabout ya Devs Corner, kama kawaida tunashuka pale na kutembea mdogo mdogo kwa hamasa na Kigoma kwenda mpaka Kapu la Magoli, tunafanya uzinduzi wetu, jambo linakuwa gwede gwede. Safari hii kwenye hamasa tukaamua na kufikiria kuja na jambo jipya kwa ajili ya kuongeza hamasa kwenye heka heka zetu. Na safari hii kwa kipekee kabisa tukaamua kuyafikia makundi ambayo hayafikiwi kwa wingi ndani ya Simba Sports Club. Tukasema tuyafikie makundi hayo ili tuyashawishi kutoka walipo waje wajumuike nasi ndani ya Simba Sports Club kwenye kuipigania Simba yetu. Kwenye kufikiria sana, tukaamua kuwafikia wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club. Na hapo tukatengeneza kitu kinachoitwa Simba University Bonanza. Siku ya tarehe 14 katika viwanja vya Mbagala za Kieni tutakuwa na bonanza ambalo litashirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu vyote vya Dar es Salaam, ambapo watacheza mechi ya kushindana wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano, IFM anacheza na CBE, UD anacheza na Tumaini. Bingwa anakuja kupata zawadi zake. Tumeshawahi kufanya jambo kama hili, lakini tulihusisha matawi ya Simba Sports Club. Safari hii tukasema tuwafuate wanafunzi wa vyuo ambao ni wana Simba waje washiriki nasi katika hamasa kuelekea katika mchezo wetu. Kwa hiyo tarehe 14 katika viwanja vya Mbagala za KM kuanzia saa 2 asubuhi kutakuwa kuna bonanza kubwa la vyuo vyote vya Dar es Salaam ambavyo vina matawi ya Simba Sports Club. Vyuo ambavyo mpaka sasa vimethibitisha kushiriki ni chuo cha uhasibu TIA, chuo kikuu cha Dar es Salaam, IFM, CBE, DIT, Tumaini University, chuo cha Bandari, chuo cha utumishi wa umma, chuo cha Kampala, Kampala International, pamoja na City Institute of Health Dar es Salaam, zamani ikifahamika kama City College. Kwa vyuo vyote hivi vitakutana na vitashindana kuwania bingwa mmoja ambaye atapewa zawadi mbalimbali siku ya tukio. Lakini kama ilivyo kawaida yetu, hatuachagi heka heka. Siku ya tarehe 12 tutakuwa na draw ya kupanga mechi, nani anakutana na nani katika siku yetu ya bonanza. Draw itafanyika siku ya tarehe 12 saa 5 asubuhi katika chuo cha uhasibu TIA. Wanasimba wote mnakaribishwa kuja kushuhudia draw hii ambayo itakuwa live Azam TV pamoja na mitandao yote ya habari ya Simba Sports Club. Kwa wale ambao hawatafanikiwa kufika, anahitaji kufahamu amepangwa na nani, basi afuatilie siku hiyo aweze kujua mpinzani wake ni nani. Lakini angalizo letu ni moja kwa wanafunzi wote ambao wanashiriki bonanza hili: kwanza, washiriki wanafunzi wenyewe; pili, washiriki wanafunzi wa Simba Sports Club. Mema ya Simba yanaliwa na Simba wenyewe, wasituchanganyie madawa. Hata kama mtu hamumuelewelewi, mumuweke kando, mhakikishe kwamba huyu ni Simba ndio aje ashiriki bonanza letu. Tarehe 13 tutakwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima kilichopo Manzese, na msaada wetu ni kwenda kujumuika nao chakula cha mchana kwenye kituo hiki, na chakula chetu cha mchana Simba Sports Club uwaga sio ugali, tunakula ugali, lakini tunapokwenda kwenye tukio kama hili tunakwenda kugonga biriani. Kwa hiyo Petete, andaa mipango, tarehe 13 tunakwenda kula biriani na watoto yatima wa kituo cha watoto yatima Manzese. Kwenye bonanza letu la tarehe 14 ni Nichukue nafasi hii kuyakaribisha matawi yote ya Simba Dar es Salaam, hususan Mbagala, sio kwa sababu wanashiriki wanavyuo. Sisi wana Simba kwenye matawi tukaona halituhusu, na sisi linatuhusu. MC Alja, tunakuomba wewe ndo mweka hazina wa mkoa utusaidie kutuitia wanachama wako. MC Magi na MC Alja ni mtu na ndugu yake. MC Alja mkubwa, alafu ndo anakuja MC Magi. Kwa hiyo tunaomba matawi ya Dar es Salaam nanyi tujumuike pamoja katika bonanza hili, kwa sababu hii jamii ya wanavyuo ni jamii mpya ambayo tunaivuta na kuishawishi kuja kujumuika kwenye mapambano yetu ya kuipambania Simba Sports Club. Ndugu zangu, nimeongea sana, lakini siku ya Jumamosi, siku ya bonanza, haitakuwa bonanza la kinyonge, litakuwa bonanza ambalo limechangamka ndani yake. Kwa hiyo baada ya bonanza itafuata burudani. Chiko, tuko tayari kumtambulisha? Wako tayari? Basi mweke standby. Lakini wapo wadhamini ambao wametupiga tafu kubwa kuhakikisha kwamba bonanza letu linakwenda vizuri, na nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kuwatambua wadhamini wetu wote, achilia mbali wadhamini wakuu wa Simba Sports Club ambao sote tunawafahamu, lakini wapo wadhamini ambao specifically wameingia kwa ajili ya kusaidia na kuwezesha tamasha letu hili la bonanza letu hili la wanavyuo liende vizuri. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mwakilishi kutoka CRDB aje atupe neno kidogo kuelekea kwenye wiki hii nzima ya hamasa, na baada hapo nitachukua nafasi hiyo hiyo tena kumkaribisha mkurugenzi wa City Institute of Health Dar es Salaam ndugu Shaban Mwanga, naye aje atuambie kilichompelekea hasa kudhamini bonanza hili la wanavyuo, na baada hapo tutakuja kupata orodha ya watoa burudani ambao watatoa burudani siku ya tarehe 14. Bana, karibu.
Simba! Simba! Kuna jambo nilitaka niliseme. Asante. Ofisini wakati tunajadiliana kuhusiana na nani aje, mkurugenzi akasema Haji huyu ndo Simba kindakindaki, aende kwa Simba wenziwe. Kwa hiyo unaweza ukaona hata t-shirt niliyovaa huwa navaa kazini siku zote, upande huu CRDB, upande huu Simba. Kwa ambaye anakaaga VIPB, ambaye anakaaga VIPB pale kwa wazee wa mwaga maji, sisi ndio wale tunakaa kwenye nondo pale juu. Kama unakumbuka tunakuwa na viti lakini tunakaa kwenye vyuma kwa sababu ya kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na vibe. Kwa hiyo upele huu umempata mkunaji kweli kweli. Kwa hiyo benki ya CRDB tumekuwa partner na Simba sasa hivi ni mwaka wa pili, hasa hasa kwenye kusaidia kuhakikisha Simba inafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Nadhani mtakuwa mnakumbuka mara zote huwa tunakuwa na vibe na sisi, Ahmed na timu yake ya media mara nyingi huwa na wao wanakuwa na hype, tunatoa zawadi mbalimbali, tunafanya hamasa mbalimbali kama taasisi, lakini pia kwenye kuhakikisha timu ya Simba inafika mbele hasa katika mashindano ya kimataifa. Kwa kuzingatia hilo, katika hii wiki pia tumeweza kusupport kwenye kuhakikisha Simba inakuwa na hamasa kubwa, kuhakikisha Simba inafanya vizuri kwenye mechi zote sita za group stage, hasa hasa zile ambazo zinakuwa zinachezwa hapa nyumbani. Kwa hiyo katika ratiba yote ambayo msemaji ameizungumzia, sisi tuko kuanzia kwenye kila ratiba kama ambavyo tumeanza leo, tutakuwepo kesho, tutakuwepo kesho kutwa, tutakuwepo na siku ya mechi uwanjani, na tutakuwa tunatoa huduma mbalimbali.
Kwa wanasimba, kama mnavyojua, CRDB tunatoa kadi kwa ajili ya wanachama wa Simba kwa kuchangia tu 18,000 ili kadi yako iwe hai. Una uwezo wa kufanya matumizi yako yote. Hiyo kadi inakuwa branded Simba na mnyama yuko pale juu katika kadi, na unafanya miamala yako yote ya kawaida kutumia kadi hii. Hili jambo ni zuri, sio zuri? Kwa hiyo wanasimba, tuchangamkie hii fursa, huku tunahifadhi fedha zetu, lakini huku tunaisapoti timu yetu ya Simba Sports Club. Ukiacha hilo, vile vile hizi tiketi ambazo zimezungumzwa tunaweza kutumia sim banking ya CRDB kuweza kujaza pesa kwenye kadi zetu, zile kadi zetu za N-card ambazo huwa tunaingilia uwanjani kupitia sim banking, na tunaweza tukalipia kwenda kuingia uwanjani kama tulivyoambiwa shilingi 3,000. 3,000. Kuna mwana Simba atashindwa kutoa 3,000 kwenda uwanjani? Sidhani kama labda awe sio mwana Simba. Lakini vile vile kwa wale ambao watakuwa wamebakia wanatazama nyumbani, ambapo semaji letu limesema ni wazee na watoto pekee, basi wana uwezo wa kutumia sim banking kulipia visimbuzi vyao vya Azam waweze kuenjoy football nzuri. Tena sasa hivi tunaita biriani kama ambayo tutakula pale Manzese. Kwa hiyo nawahamasisha sana wana Simba kwanza kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na kadi za benki ya CRDB ambazo ziko co-branded na Simba, lakini pia kuhakikisha tunatumia platform tulizoziweka waweze kukata tiketi zao kuingia uwanjani. Siku ya mechi kama ambavyo mnaonaga, siku ya mechi tutaweka booth. Booth ni tenti moja kubwa sana, limekaa kama pweza hivi pale nje. Tutatoa huduma zote ambazo wanasimba mnazihitaji. Kwa tufike mapema, unapitia kwenye tenti yetu, unapata huduma, unapewa kadi yako, unaingia uwanjani. Na kwenye hizi hamasa zote ikiwemo kwenye bonanza za KM, tutakuwa na tenti letu pale kwa ajili ya kutoa huduma za kibenki. Karibuni sana CRDB Simba. Kwa sababu mimi sio mashine ya kuongea kama Ahmed, naomba niishie hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hapo hapo kiongozi, simama kwanza CRDB.
Naam.
Simama kwanza kiongozi. Baba, ngoja kidogo. CRDB, tunaona watu wameshika hela zao mkononi, wamesema hawakuachi. Barua zote
Namaliza mwenyewe hapa hapa, haina shida.
Ukimuona mkurugenzi mtamalizana naye. Mkono yako baba kiongozi.
Sawa.
Wana Simba. Naam, ni burudani tosha kabisa. Awali ya yote ni washukuruni wote kabisa, zaidi ya wote ni washukuru waandishi wa habari. Hongereni sana kwa kuungana na sisi katika swala zima la kuhabarisha umma. Kabla sijaendelea Ahmedi, nifanye jambo moja ambalo ni gumu kidogo, lakini liwe rahisi la haraka haraka. Kuna waandishi wa habari wawili walikuwa wamekaa hapa wameondoka. Wapo bado? Walikuwa wamekaa hapa mbele hapa. Waandishi wa habari wako wapi? Walikuwa wawili hapa. Mmoja huyo hapo, mwingine yuko wapi? Hii ni kuthibitisha kwa jinsi gani wanavyoipenda Simba. Wameungua na jua mpaka wameenda kwanza kupumzika, warudi sana. Hawa kwanza tuwape kitu kidogo wakachukue hata mo. Kanywe mo.